This is DMK the comedian alongside.
Caro.
Leo tuko hapa, we want to perform a prank about
Infertility.
infertility, eh?
Yeah.
Eh? So tunataka tujue ni wanaume wangapi huku nje ambao wako faithful na wale ambao sio faithful, si ndio?
Faithful. Yeah.
So our viewers, kaeni hapo hivyo rada ndio muweze kujionea vile huku nje mambo inaendelea, au sio?
Ndio, ili sasa tuone ni wangapi wanaweza kubali kula chakula ya nje ama ni okay, and again kusaidia mwingine kazi, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Yeah, simply because ni kazi tunataka kusaidia huyu mwenye hajiwezi, tuone ni wangapi wanaweza kubali kusaidiana. So we are here to check out faithfulness na wangapi wanaweza taka kusaidia wengine.
Kusaidiana wengine. So stay tuned.
Yeah, watch, utafurahia.
Aje?
Kwanza
Chonjo ni kajob job, eh?
eh
Mnakwanga saidi? Mnabebea hapa?
tunakuanga hapo.
Eh. Okay, sisi ni wageni hapa kidogo. Sijui kama tuongee tu kidogo.
Eh?
Naweza ongea kidogo.
Ni sawa, haina shida.
Okay. Sisi ni wageni hapa kidogo na tumetoka far kidogo.
Eh,
Kuna kitu ambayo imefanya tumesimama hapa kidogo kwa muda.
eh, eh,
Ni kwa sababu ya kashida ambayo tuko nayo ambayo tulikuwa tunaona labda unaweza tusaidia kwa upande mwingine pia.
eh, ni gani?
Hii ni wife yangu anaitwa Caro, mimi naitwa DMK. Na tumeona tuko na around 4 years. Na huu mwaka ni mwaka wa tunaelekea mwaka wa 4 na nusu. Hatujafanikiwa kupata nini? Hatujafanikiwa kupata mtoto. So ni ngumu kuelezea.
Hapana, unajua sisi wote ni wanaume.
Naelewa.
Eh,
So tulikuwa tumejaribu kujileta pamoja kwa tulikuwa tumeenda mpaka kwa daktari akatuambia kwamba kuna mmoja wetu ambaye hana uwezo wa kupeana mimba ambaye ni mimi.
mm, eh, eh,
Ikifika ni kupeana, si unajua ni pande gani.
eh, naelewa. Eh,
So mimi ndio niko na hiyo shida.
aha,
So tulikuwa tumekaa chini na yeye akajaribu juu kumekuwa mpaka na argument.
eh,
Juu sasa naona ni kama sasa mimi ndio niko mbaya kitu kama hiyo.
eh,
Juu maparo pia unaona kuna kwanga hiyo shida pia wamekaa hawajaona nini?
eh, eh,
Hawajaona matunda.
eh,
So ikafika mahali tukasema hapana, we can look for another option.
eh,
Tuone kama tunaweza tuseme saidiana kwa njia nyingine pia.
eh,
Ndio tumekuja tukasema hapa kwa muda kidogo, tunashindwa tutatoa gani, tutafanya namna gani.
eh, eh,
Sasa nilikuwa nataka at least yeye mwenyewe ndiye angekuelezea
eh,
kwa ufupi please.
eh,
So okay, penye amekwambia naitwa Caro, ndo tunauliza uko na bibi?
eh, eh, niko na
Uko na mtoi?
eh,
So okay, unajua hiyo ni vizuri tusiwe okay, tunapea mtu mwenye tu ako anakona the same shida yenye tuko nayo.
eh, eh,
Unajua it is one of the requirement kama uko na bibi na mtoto, so hiyo iko sawa.
eh,
Sasa venye tuliweza kuona bwanangu ana mtu hizi nipea eh, so sasa ndo tunauliza kama unaweza kubali kunipea mimba, as in kunifanya niwe mjamzito.
managed. Mm, mm,
So ndo tunauliza kama unaweza taka tutaenda tupimwe. Okay, na kutakuwa na vile tutakubaliana after wewe, either way umetuambia how do you see about it, utatusaidia ama utatusaidia. Alafu tena itakuwa siri kati ya sisi juu hutujui na hatukujui na hatujui familia yako, so kuna venye tunaweza ruin maisha yako juu ati ulitusaidia ama tukuexpose, hapana.
eh, eh,
Yeah. So sasa ndo tunauliza wewe unaonaje, utatusaidia?
Sasa hiyo ni trick sana.
Mm. Kwa nini tena?
Juu mimi kitu ya kwanza mimi ni mtu mzima, hata nyinyi mko watu wazima,
Mm. Mm.
Naelewa.
lakini kitu yenye mimi sitakangi,
Mm.
kila hata nikiwa na nini na relationship nje,
Relationship zingine.
Mm.
kitu yenye siwezi kubali ni kupea mtu ball nje.
Mm.
Kwa sababu gani? Huyo sitakuoa, ni kweli. Kama sitakuoa, nitakudanganya, nitakuchezea na maisha yako.
Mm. But unajua sasa
Alafu unaona nikikupea ball, tuseme bwana girlfriend wa nje, huyo mtoto wangu sijui atakuwa anakula nini na niko uhai.
Si sasa niko na bwana.
Kuna ile kitu ambayo tulikuwa tunasema, unajua si ati unampea ball ikuwe ni wewe ndio uko na
Okay, uja get nini yetu. We are married.
Mm, mm,
sisi tumeoana tuko wawili, unaona? So ni kitu ambayo nilikuwa nataka ni kama vile unaweza sema ya kwamba umenizalishia, unaona?
eh, Yaani
Kitu Kama hiyo.
And from there none of your business.
ni kama kupea ile mti haizai
Basi kitu kama hiyo.
Eh, thank you.
uizalishie.
Eh.
Unaizalishia nini sasa? Unasema sasa iko hivyo, wacha ikue hivyo.
Oh,
Sasa after that wewe hakuna kitu, wewe hauko hapo.
Ah,
Wewe kazi yako ilikuwa tu ni hiyo mbegu imepatikana, ni at least ni hiyo nini imekuwa ni hivyo.
peke yake, peke yake.
ah.
Ni kitu tumeikalia chini kwa upande wetu, sijui utaichukulia namna gani kwa upande wako.
Sasa nafanya aje sasa? Hata mimi niko hapo confused.
Sasa uamuzi ni wako.
Wewe ndio utatuambia vile mwenyewe unaona kama inawezekana ama itakuwa aje, vile unaona utatuambia.
Unaweza tusaidia aje?
Si unipe tu muda leo tu nifikirie.
Yeah.
But unaweza tusaidia.
Yeah, naweza wasaidia tu. Lakini after kufikiria tu.
So saizi huwezi sema eh ama hapana.
Siwezi sema hii ama hapana. Lakini nikifikiria for by saa 9 hivi nitakuwa nimewapigia simu.
Unajua pia inakuanga vizuri kidogo pia, at least unapatia mtu hope. Mtu anakaa akijua kwamba ndio itawezekana, ndio hata tukitoka nijue kama itawezekana tunaweza chukua namba, kama haitawezekana pia tujue.
Eh, unamwambia ni yes ama ni no. Ni sawa bado.
Ndio nasema better nikupea hiyo idea nikifikiria tu nikiwa tu hapo.
Hata sasa hivi unaweza tu sema tu hapana ama useme tu ndio.
Ama eh.
At least tukitoka nikienda wewe unajua it's your right pia.
Okay, usisikie ukiwa offended. Kukataa tutasikia vibaya.
So mwenyewe utatuambia.
Ukisema it's okay bado. Okay, as in sisi hatuna okay, venye utatuambia any whatever tuko fine. Any response from you.
Kama mtu mnipea muda, hapana. For now hapana.
Reason yako ya okay, wewe unataka tukupee time you reason about it.
Eh.
Okay, ni sawa basi tunaweza kupea hiyo chance. Fikirie kwanza uone how you can do about it, si ndio?
Eh.
Hata tu tuko nini namba.
Unajua vile huwezi force mtu kwa kitu, ni mtu inakuanga
Yeah, that's true.
Eh, si ndio?
decision ya mtu yeye.
That's true.
Hata wewe tuseme for example wakati mlijuana na huyu akwambie una anakupenda, huwezi mwambie yeye nakutaka.
Ni kweli, ni kweli, that's true.
Unaona? Sasa lazima umwambie nipe muda nifikirie.
And ni sawa basi, haina shida.
Eh.
Okay, lakini bro, nimekuja nimeona kuna kitu moja, unapenda familia yako sana, si ndio?
Better nikose kukula na nijue hawa watu wamekula. Huyo mtoto wangu na bibi yangu wamekula. Juu hakuna maisha, ukiamuka hakuna mtu mwingine unakuja kutafutia food.
Ndio ukisikia ukisema hiyo mambo ya kufikiria hata hujui ile option ya mwisho itakuwa namna gani.
Eh? Eh, lazima.
Okay, vile nimekuambia mimi naitwa DMK, yeye anaitwa Karo. Na kuna kitu moja mimi nilikuwa naangalia uaminifu wa mtu kwanza, naangalia uaminifu wa mtu. Nimeona pia wewe unapenda jamii yako, nimefurahia sana. Na kuna kitu moja ambayo haukuwa unajua, hii inaitwa prank ambayo tuko nayo.
As in sio kweli.
Sio kweli. So pale ukiangalia pale kwa ile gari kuna kamera, pia unaweza tu kuja usalimie.
Eh,
Nimeshukuru sana kwa uaminifu wako, pia kwa kupenda wife yako at least, unaona?
Eh, kwa kuwa so faithful as in tumeshukuru.
eh.
So ukiwa hapa unaweza tu tembea hivi tu kidogo, at least usalimie pale kwa kamera kidogo. Hivyo tu na hakuna kitu kingine.
We.
Iko pale kwa gari.
Ai,
Ilikuwa tu prank.
tena
Yeah, hivyo tu ilikuwa tu prank. Hivyo tu peke yake, hakuna kitu kingine.
Ai, iko kweli ni prank.
plani ya nini sasa? Unajua tena kwenda kwa kamera.
Hakuna ni ati iko hapo, hakuna kitu mbaya. Si at least wewe umesha prove ya kwamba wewe mwenyewe uko faithful, unaona?
Wewe huwezi, si umesema tu.
Yeah, so hapo tu kwa kamera. Hivyo tu hakuna
Ai, lakini sasa hii,
hata uendi, sasa hivyo tu ukiwa tu hapa tayari umesha ni tayari. Pale kwa
Hadi umevaa kofia.
lakini nyinyi mnakaa wale watu wa nini?
Kwa nini?
Wasiwasho.
Okay, ndio sababu tunakwambia pale kwa kamera. Wewe tu pale kwa kamera. Inakuona tu ukiwa tu yeah.
Oh, hivyo.
Eh, peke yake.
Inakuona tu ukiwa hapa. Good.
Oh.
Asante.
Eh.
Yeah, okay. That's why iko hapa.